Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Bana, leo tumetembelea ofisi ambayo tunaipenda sana kuitembelea. Tunakujaga kwenye vitu mbalimbali, lakini leo tumemfuata our very own sis, anaitwa Diva, the Billion Dollar Voice, and amekuja ku cover tattoo, yani ni kama kufuta fulani hivi. Kuna tattoo ambayo ilitrend sana mtandaoni, lakini pia amechora tattoo mpya leo. So leo hapatoshi hapa Diva. You good?
Hey, hi. I'm good. How are you?
Mbona uko busy sana?
Ah, hamna tu nilikuwa na nani naangalia vitu vyangu.
Na nini? Hongera kwa kazi lakini pia pole kwa matatizo. Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Leo nimepewa taarifa kwamba unakuja kufuta tattoo hapa, unakuja kucover tattoo na naiona hapo tattoo yako.
Yes, I'm actually I wanted to remove it, but the pain anasema it's yani kuna maumivu zaidi. Kwa hiyo nikamwambia, yes, I need ego tattoo, yeah, to cover.
Ya kufuta.
Kwa hiyo ni kama nafuta.
Kwa nini eagle?
Cause I love ego. Eagle fly high like an eagle because mimi ni kama an eagle in my lifestyle kiukweli.
Fly high like an eagle.
The way naishi, nipotoka, nilipo sasa.
Oh, yeah.
Yeah.
Hiyo tattoo tangu uchore ina muda gani sasa?
It's been like how many week, eh? Weeks.
Labda 3 weeks labda.
3 weeks, yes. Yeah.
Kwa nini unaifuta? Hii ndio tattoo ambayo ilisemekana ni ya Vunja Bei ulioichora.
Yeah, the same tattoo. Yeah.
Kwa nini unafuta sababu ya maneno yanayoendelea mtandaoni?
Sababu ya wanawake ambao wanaongea sana kuhusu hii tattoo ni the reason.
Wanawake wamefanya
Unajua I don't really like disrespect. I don't even invite a room for disrespect or a room for conversation. So watu hawajui mi ule Freddy Vunjabei nimetoka naye wapi. They don't know about it. Yani it's a real story. Like to me he's like a role model, he's like a mentor to me. Ni mtu ambaye pia anafanya naye biashara. Kuna vitu vingi amenisaidia in my life. Vitu vingi I can't even start to express here. It's a lot. Lakini pia when things go ikiwa wrong, huwa nakuwa simchekei. Nakuwa mkali, nawambia kabisa I don't like this, I don't like that, I don't like this, I don't like that. Unajua yeye pia ni mpole, so saa nyingine ana take it na anasema no, it's not true. Either of wale watu mimi I'm not involving with them kwenye njia yoyote. Yeah, they should have asked vitu kaa hivyo. I don't even want to show you his DMs or messages. But I was like, ndivyo umenikosea sana kuni judge. Because at first I thought labda walitumwa. So he said, no, umenikosea kuni judge.
Kwamba walitumwa na Vunja Bei mwenyewe.
Because I even blocked him. I thought at first I even blocked him. So he was like, why did you even block me? Wewe unaweza kuni block mimi? Kwa sababu tu the way ambavyo mi na yeye we have a very special bond. So nikaona pia watu wametake advantage. Kama wale kama wadogo zangu, wengine tunalingana umri pale. So watoto nawajua years and years we are the same age.
That's Rushaina ulisema kwenye live yako.
Yeah, so kwa style ambayo ilikuwepo nikaona this lady, I was there for her kwenye difficult times. I was really supporting her. Yani alivyosema something like labda Freddy awe kichaa, because I've never mentioned, sijaiongelea zaidi ya live. Labda awe kichaa, mi na wewe nani kamjua before? Mi na wewe nani ana hiyo bond? Maybe mna bond yenu, lakini bond yangu mi na yeye it's very deep, very different bond. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mwanamke mwenye ruhusa ya kumwongelea mwanamke mwingine au kumwongelea mwanaume. Mwanaume sio mtu ambaye unakaa unamwongelea hata siku moja, atakusurprise. Ndio maana anasema fear men. You understand, eh? So the same man you're saying this, the same man is saying this. You understand? But with me and Freddie it's totally different. Kwa mimi na yeye tunaongea. Like, why did you send her? No, I did not. So why all the drama? You should have asked, ningekueleza, lakini hakuna kitu kama hicho, vitu kama vile.
Ni kama Diva umemjudge sana Rushaina kuliko akina Karen.
So sija, kwa sababu she started all that and I was surprised, like why did she started all that? Why would you say something like labda angekuwa kichaa, kwa sababu ye mbona anaongea naye?
Lakini aliyeanzisha ni Karen, ndo alimtagi Rushaina.
No, no, no. No, not once. Hata mara ya kwanza niliongelea sijui swala gani la Freddy, alikuja akawa anacheka na comment Freddy huyu huyu. So I had to ask him, what is wrong with this girl? Akasema mimi sina chochote, sina mahusiano naye. Nafahamiana naye tu kama wengine basi. And I was like, why sasa, why is she trying so hard to bring out the drama? You know? Sasa hivi I don't have any problem with her. Sina tatizo naye, but sikuwa nimependa those kind of situations kwa sababu yeye hajui mimi nimetoka naye wapi.
Ni kwamba hasira zimepungua au mliyazungumza?
Yeye mwenyewe aliposti Insta story akasema bora aishi.
Na mimi nili accept, lakini Karen niliongea naye na aliniomba msamaha, nikasema it's okay, but if there's anything that I did wrong as well, kama ilikukwaza, I'm sorry back on me, sipendi ujinga. I love boundaries. Ushaelewa eh? Kwa sababu wewe Karen, I've been supporting you kwenye hiki na hiki, so I don't like mi so watu mimi na wao tuko tofauti. You understand? Wao labda wanapenda vile, lakini mi my life is so real. Unajua mi I live my life in a real situation. Mtu anaweza kahisi I'm creating a drama, lakini kumbe mwenzao that is my life. That's the lifestyle that I live. Kwa me, I've been there before, all of them, and I've known Freddie for more than 10 years. Freddie is the one supporting a lot of my movements. Yani even financially, sometimes if I need anything, hata akiwa nje ya nchi atahakikisha ananitumia. Yani I have my people, like he has been supporting me for years and years and years. Even sometimes apartment bills, he's paying for my apartment bills. Yani nikimwambia I need money sasa hivi, ananiambia sasa hivi sana kushughulikia hivi. I need pesa, mfano sina pesa, nataka pesa ya kula, nitumia wiki nzima, ananitumia hela kwa wiki 500,000.
Kama shilingi ngapi? Wewe kwa wiki unakula 500,000?
Si 500,000, lakini ananitumiaga. Yani tena hiyo ndo hela ndogo kupitiliza, huwa ananitumia kuanzia milioni. I'm being real here, sitaki kuongea unafiki. Na hata ukiangalia miamala ya Freddy Fabian iko mingi sana yani.
So unakiri wazi kwamba hiyo tattoo ni ya Fred Vunjabei.
Yes, lakini pia na mdogo wangu pia anaitwa Freddy Fabian.
Lakini kilichokufanya uchore ni Vunjabei.
Yes.
Okay. At least leo umeongea ukweli.
Sijai kuizungumza.
Mahusiano yenu ni yapi?
He is like, he has a very special place in my heart. Ana nafasi pekee sana kwenye moyo wangu.
Like a baby dad to be?
Even though I'm removing his name here, but he has a very special place in my heart. Tuliplan kuwa na watoto kwa njia ya kupandikiza na it was a mutual decision, tulikubaliana wote.
Kama wangapi?
Mi nilikuwa nataka mmoja katika wawili.
Wa kiume na wa kike.
Yes, and I was like, tumuita Alain and Alaina, and they said something like, majina pia atatoa mwenyewe, yani ataka watoto wake waishi kwenye misingi ile. Sasa ile ilikuwa sio kwamba eti me and Freddie we are going to involve ourselves like sexually. It was being him being my sperm donor.
Okay.
You understand? And mimi nilichokiongea, I meant it. I wanted him to be my sperm donor because he's a good guy. He is really a nice person. Ana moyo wa upendo sana. Ana upendo sana, upendo sana apitiliza. Lakini pia unajua sometimes when these things zinakuwa zina happen, mi naangalia zaidi wema wa mtu. I don't count ubaya. Ingawa mi naongoza kwa kumblock. I think I block him more.
Wewe una block kila mtu, si hata mimi umeniblock.
Mi ukinitibua na kupiga block. Yaani mimi block fast.
Na wewe unatibuka na kitu chochote tu.
Even chochote ambacho sipendi ukikiona unavuka mipaka na kupiga block. Hata kama ndugu yangu nakupiga block. And I don't care, mimi I don't give a fuck.
Are you okay?
Very okay.
Like mentally?
Very okay. Do I look crazy here?
No, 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 hicho kitu sio cha kawaida, Diva. Kila mtu unamblock tu.
Kublock watu. Yo, yani hata babu yako Sarafina akivuka mipaka na kupiga block. Na unavyosema are you okay mentally, kwanza say sorry before tujaendelea na interview.
Sorry, not sorry.
Basi tusifanye this interview. Because why would you say are you okay mentally?
Before that,
Why would you say are you okay mentally?
like no, not crazy.
Do I look crazy?
Lakini sote tunajua kwamba watu wanakosea na nini, lakini utakuwa una block kila mtu.
Yani kila mtu napiga block. Mi natambaza block kwa whoever ana disrespect. Mi nimefanya psychology, kasome. Unaambiwa block those people who are toxic, ambao wanakuletea negative vibes and bad vibes.
Lakini unakiri kwamba sometimes they are not toxic, lakini you feel like they are toxic.
Block them. No, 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 no. They are toxic. I'm not crazy. Mbona sijamblock Karen? Mbona sijamblock?
Karen Simba.
Yeah, right now sijamblock Karen, sijamblock Nai. I did not block them.
Because they are okay with it.
Kwa sababu they are very okay. Yani ni watu ambao they accept tumekosea, sister sorry.
Ah, walikuomba msamaha.
Yes, and I was like it's okay, sorry back. Mi na shop kwa Nai. Na 85% ya nguo zangu na shop kwa Nai na anipi bure, I pay in cash. You understand? Kwa hiyo alivyoniambia sorry, even Karen, she is my like, wanasema nini, like we are kind of friends, we talk, mi na Karen tunaongea zaidi. Hata Vanessa yule aliniambia you guys are friends, this has to end.
Vanessa wa Aziz Ki yule.
Yeah, and I was like, yeah, she's my baby, I love her.
Okay.
So it's to sort out very kwenye njia ya rahisi.
Niliona kwenye live yako ulizungumza sijui Rushaynah alitembea na mume wa mtu huko Kinondoni.
Asa mimi here, I'm not here to talk about Rushaynah kwa sasa hivi vitu vishaisha. I'm addressing why I'm deleting the tattoo.
Okay.
For her, I ain't got no problems with her. I really got no problems with her, but sitakagi mazoea ya kuniongelea au mtu Kuongelea vitu involving what I posted about Fred Vunjabei. It's totally different. Ehe, what?
Ever.
I've never, sikuwa nataka problems with mfano wa wanawake. You understand it? Sikuwa nataka problems mfano na hao wanawake. So I was really shocked why wamekuja kwenye page yangu. 'Cause sijaenda kwenye page yao. Na watu pia wanatafuta sana attention for them kuongelea au kupata hizo brand whatever, being an influencer kwenye vitu, lazima wamtarget Diva.
Kwa ambassadors.
Watu wengi sana. Na mwanzo nilikuwa sijui mpaka nilipokuja kuambiwa wenzio kwenye group wana discuss, wana shughuli yao. Kwa hiyo lazima wakutarget to react nini. Mimi I'm a shooter, I'm a straight up shooter. Yani nakushoot. Umeelewa? Eh? Ukija ndo nitakavyokupokea, lakini pia naangalia una thamani hiyo ya kujibiwa. Kwa hiyo naweza nikakujibu once nikaachana na wewe kwa sababu naona you're not worth my time. Kiukweli kabisa. Alafu mimi people don't really understand. Mi sina urafiki. I don't do friendship. Hata sehemu naofanya kazi mi sina marafiki. Naenda nafanya kazi, naondoka.
Only Jamel.
Yeah, ye mwenyewe ni rafiki ambaye tulikubaliana being friends. You understand? Kwa hiyo mimi ukija kwangu ukiniambia we are going to be friends, tukakubaliana terms and conditions, you are going to be my friend.
Mi hata nilitaka niwaulize watu ambao wako karibu na wewe, nyinyi mnaishije na Diva? Ni kama ni complicated sana kuishi na wewe.
Very complicated. Na sipendi kuishi na watu.
Na unapenda kuwa complicated.
Very, because I don't like bullshit. Mimi sipendi bullshit at all. Yani sipendi bullshit hata robo. Yani dakika 0 na kuashia. Yani lazima ujue mipaka yako. Even this interview lazima kuwe na mipaka. Na sitaki kuishi na watu kwa sababu people are so fake. People are crazy. So upuuzi wao wanakuletea wewe and they expect you to keep quiet. I don't keep quiet on the bullshit, my dear. You bring out bullshit, I give you the bullshit back, including blocking. Mi nakulima kweli block.
Hilo unalijua, mimi nishachezea sana hilo.
Yani mimi nakulima block, na ukiniambia I'm sorry, unblock na kuunblock kwa sababu umesema I'm sorry, I'm sorry, unblock.
Ah, basi ni unblock na mimi.
Nitaku unblock bado. Let me just finish up. I'll unblock you.
Okay.
I agree to this interview. Nimemwambia yule, I agree to this interview. He's my friend.
Yeah, mimi mwenyewe alivyoniambia nilimwambia mwambie Diva kwanza, ananichukia yule.
Mi sichukii. I don't hate. I've never hate anybody.
Okay.
But I keep my boundaries, mipaka.
Okay.
Yani chuki is too much for me to bear. I'm too lovely and caring.
So unajua chuki inamuumiza anayehifadhi.
Sinaga chuki. Sasa mimi sina chuki, ila mimi nasema ah, okay, unataka unizoee. Sitaki mazoea. Sitaki mazoea kuzoeana.
Uzoeana. So unafuta tattoo leo ni kuepusha maneno ya watu.
Yes, man, I'm sorry, Fred, but this has to go. Not kuepusha tu maneno ya watu, but I needed to have the ego back. Lakini pia labda hizo disrespect zitaishi, kwa hiyo wataanza kudeal na yeye mwenyewe, not involving me.
You.
Ndio maana unaona I don't post him anymore, but I talk to him, we good, but I don't post him, yani like hivyo. You know, if kama kuna any disrespect wa deal na yeye mwenyewe, kama ana invite that room, but with me I don't invite that room.
Mnaenda kama adults. Okay.
Yeah, na aliniambia Diva niombe msamaha, umenijudge.
Na ukamwomba.
Na I did not say sorry. Nimwambia ndo niombe msamaha. We na mimi na we nani kamkosea mwenzie?
So swala la kupata watoto.
Even Mwijaku said, kwa the way you're caring, hapa sitakupiga kwa sababu Mwijaku maneno yake yako very, very straight. But even Mwijaku said the way unavombeba Vunja Bei, the way ulivyotoka naye mbali, the way unavompigania, he was supposed to say something. Let me call him. Lakini nitamwambia kabisa niko live kwenye interview. He was supposed to say like, this is kwa sababu mimi ndo namposti biashara zake napambana naye. You understand? Mimi sionaje wala akiposti biashara zake au kupambana naye. Kwa kama they have anything going on, it was supposed to be about them. Na if I have anything with him, it was supposed to be about me and him.
Lakini ulikubali mmoja alikwambia kwamba alikuwa naye na jambo fulani.
Sasa mwisho wa siku aliniambia aliwahi kumdate Karen.
Karen Simba.
Yes.
Okay.
Aliwahi kuniambia aliwahi kumdate Karen.
Lakini sio wako naye sasa hivi.
Hata hizo video hizo za zamani sana.
Okay.
I know the video. I know the video. Fred is so lovely, alafu hawezi, apendi ugomvi. Apendi maneno maneno. Mimi kidogo I'm stubborn by nature. So ukiniletea na kuletea.
So swala la kumpatia hao watoto wawili liko pale pale.
Mwijaku sijui yuko wapi. I don't know. I need to rethink.
You need to rethink or you sio wote wawili.
Again, nataka nifikirie tena. Whozu told me like we should think about it, but you know, I need to rethink. I don't need drama kwenye kuraise up watoto wangu.
Mwijaku alisema kwamba umeshoot sehemu nzuri kwamba watoto wako wawe wakishua. Nakumbuka hiyo interview tulifanya naye.
Sikiza nikwambie, I think Mwijaku ananielewa vizuri. Mimi ni wakishua. Born and raised, you understand, eh? Na sikuwa na point kwamba kwa sababu Freddie is rich, I want my kids to have a father like him because he's rich. Freddie has a very special place in my heart. Narudia tena. Kwenye engo ipi? Freddie ana roho nzuri. Mimi hajawahi kunikatalia kitu chochote. Naambia bwana nataka hela. Gari yangu haina mafuta. Sina hela ya kula. Nataka hela. Yaani naweza kutu kumvuruga tu na ananipatia.
Na anakupatia.
Na angekuwa mtu mwingine asingeweza kuongea na mimi.
Kwani Freddie yuko kwenye mahusiano?
I don't know, hajawahi kuniambia kama ana mahusiano.
Kwa sababu nawaza kama mwanamke wake akisikia kama hivi unavyosema.
Nasema vizuri mwanamke wake Freddie, listen up kama kweli una mwanamke. Freddie, he is a good guy. He is the person I really wanted to have kids with. Nilikuwa nataka kuwa na mtu ambaye angekuwa na watoto wangu. Na tulikubaliana mimi na yeye kwa sababu ilikuwa about him being a sperm donor. Lakini pia speaking of Freddie, Freddie ana roho nzuri sana. He is such a sweetheart, guys. Kwa hiyo mimi namsumbua sana na he's doing things yani on point. Kwa mimi I wanted my kids kuwa na baba mwenye moyo. I told Whozu this, kuwa na baba mwenye moyo kama wa Freddie. Najua kama sipo watoto wangu wangekuwa well taken care of. Angewalea vizuri kabisa. Angekuwa na roho ile, yani I wanted my kids kuwa na roho, Alaine na Alaina wawe na roho kama baba yao. I wanted that. So tunaongea tunacheka whatever mi na yeye, but I wanted them to have that heart, ule moyo. Kiukweli I wanted that.
Wakizaliwa wafuate moyo wako?
Mi mwenyewe unanionaje moyo wangu?
No, me I'm just asking.
Mi na attitude. Yeye mwenyewe ananiambiaga, "Diva, I can't really handle your attitude." Ananiambia, "I can't really handle your attitude."
Wewe mwenyewe attitude yako unaionaje?
Lakini kesho yake ananiongelesha. On point. Yani a very strong woman needs to have this kind of attitude. Do not let people wakudrive wanavyotaka. I'm not living my life of social media. I think people that don't really understand. I don't, mimi I'm not driving na social media.
Kwa unataka watoto wako wapate hiyo attitude.
Nataka wawe na hii attitude, yani ukileta na kuletea usoni na nakupa hiyo hapo, chukua, unasemaje?
Sasa wapate ya Fred au ya kwako?
Freddie moyo.
Sasa hawawezi kuwa vote viwili.
Nataka lazima wawe na vyote viwili kwa sababu mimi mwenyewe nina moyo mzuri, lakini ukinizingua mimi nakuzingua. Mimi ni mtu ambaye naweza nikashinda na njaa we ule, lakini ukinizingua I act hapo hapo. Yani ukinizingua, hata kama sitaki uwe rafiki yangu, naambia listen up, mimi I don't want you to be my friend. Sio kwa ubaya, but I just don't want to have friendship with you. Mi si fake, mi sio mnafiki. I'm telling you straight in your face. Njoo tuchore tattoo yetu. Njoo tuchore tattoo yetu. So I'm going to remove this tattoo because I don't really like disrespect. Lakini hii tattoo ilikuwa na maana sana kwenye maisha yangu kwa sababu huyo mtu mwenyewe pia alikuwa ni mtu mwenye maana kwenye maisha. Still, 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 he's holding a very special place in my heart. But the tattoo has to go.
Nionyeshe hiyo tattoo nyingine ulochora hiyo ya Diamond.
Oh, yeah, Diamond, my boss man, navyompenda. Oh God, oh God, oh God, oh God. I want to have a lion tattoo as well, but the pain is so real. Can't bear.
Diamond umekuwa ukionyesha muda mrefu sana kwamba unamkubali.
Sana.
Kwa nini umeichora sasa hivi tattoo?
Nampenda.
Ni nini ambacho kimekuvutia?
Siku ile tukatuanza kuchora tattoo ya nani? Ya Diamond. We wanted to just have his face tattooed on me. I wanted the face here, his face. But kaniambia ni inabidi maumivu yake is so real. You understand? Na nyumbani mdogo wangu anaitwa Freddie Fabian. By the way, you guys. Yuko chuo kama nilivyowaambia, na hata ukiangalia simu yangu kuna Freddie Home. Tuchore, tuitoe hapa, nishaanza kuchoka kukaa hapa. Umeona Freddie Home Voda. Freddie. Alafu na Freddie huyo.
Sasa Vunja Bei ungemsave tu baba nani yule majina uliyoyataja.
Yeye ndo anaitaga mi Mama Alaina. Mi namuitaga Fred.
Okay.
I can't even breathe.
Can you remove this one?
Siwezi hata kuhema.
Haitoi kabisa.
Siwezi hata kuhema jamani.
Diva
Sema nimefanya naye biashara sana Freddie.
Shika, shika.
Sana namshukuru kwa kuniamini kutangaza brand yake.
Okay.
Kuna kipindi yes, alikuwa analipa hela nzuri hasa.
Haumii kuchora tattoo?
Inauma kupita maelezo.
Kwani sasa unachora nyingine au ndo addiction?
Na tattoo, I have addiction. Na tattoo mguuni, na tattoo kwenye shingo, na tattoo kwenye paja. No, kwenye paja no.
Hiyo ya mguuni ni kama ya Rihanna?
Ya Rihanna 1988.
Yeah, hii ni nani majani. See?
Yeah, I can see.
Tada. Nina tattoo kwenye mgongo, nina tattoo kwenye spinal cord, nina tattoo kwenye shingo.
So ndo itakuja kutokea kama hivyo?
Yaani hapa tumemaliza baba watoto. Baba watoto, I'm sorry baby daddy.
Okay.
This has to go, baby daddy.
Hivi Diva, kwa nini ushakuwa na mahusiano mengi nyuma lakini kwa Fred ambaye wewe mimi nayajua kama matatu.
Sio mengi, sio mengi, sikuwa na mahusiano mengi bwana. Mbona una conclude? Sasa matatu ni mengi.
Mimi nayajua kama machache, mengi si yanaanza kwenye mawili.
No, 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 no. Asiniwekee nini mwanangu mwenyewe. The Lion Inc.
Asinclude.
Usinitafutie content ambayo sihitaji.
Kwani okay, linki kwani eti link, kwani mahusiano mengi yanaanza mangapi?
Mimi nina mahusiano. Na baba na yani mimi nilikuwa na mahusiano ya muda mrefu.
Si ulijua yata work out lakini haikuwa hivyo.
Alafu yote nimeamaliza mimi mwenyewe.
Nataka nione kama iko proper.
It's okay.
Mzungu, long distance. But we are talking.
Nitaka nijue ukisimama inakuwaje.
He's calling me. Bana, hebu let's just do it.
Sasa mimi ngoja nikuache ufanye hii kwanza alafu tutaendelea au?
Ah, tumalize kabisa hapa. Mimi nikimaliza hapa shwa shwa.
Shwa shwa.
Sasa Lion anataka akuchore hapo.
Home sweet home. Ngoja, ameniambia anataka nione nikisimama. Jamani, it's really hot. Oh, it's beautiful.